A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ahlan wa sahlan, mpenzi mtazamaji wa Africa TV, karibu tena katika kipindi chako kipendacho, kipindi cha vijana wetu, kipindi ambacho hukujia kila siku ya Alhamis muda na wakati kama huu, tukizungumzia mambo mbalimbali ambayo yanahusu kijana, hususan tunakulenga wewe kijana wa Kiislamu, lakini pia tukizungumza masuala mbalimbali ya kielimu, masuala ya kiuchumi, masuala ya kijamii na masuala mbalimbali. Lengo ni kukuhabarisha mpenzi mtazamaji wa Africa TV, lakini pia lengo ni kukuelimisha. Studio ni mimi mtangazaji wako Ahmed Haji Ali, na kama ilivyo kawaida katika kipindi chetu tuko na wageni mbalimbali ambao wanatutembelea hapa katika studio za Africa TV na katika kipindi hichi cha vijana tukizungumza mada mbalimbali. Na leo ndani ya studio tuko naye ndugu yangu hapa Ibn Rajab. Ibn Rajab, salamu alaykum warahmatullah.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Karibu sana katika kipindi hichi cha vijana.
Asante sana.
Bila shaka itakuwa ni mara yako ya pili kufika hapa.
Naam, naam.
Basi karibu sana.
Asante.
Na mpenzi mtazamaji wa Africa TV, kama ambavyo nimekujulisha, mgeni wangu ambaye tuko naye leo ni Ibn Rajab. Bila shaka kama ni mfuatiliaji mzuri wa vipindi vyetu, basi itakuwa si mgeni kwako. Tumekuwa naye hapa mara kwa mara tukizungumzia masuala mbalimbali ambayo yanakuhusu wewe kijana wa Kiislamu, lakini pia wanahusu Waislamu wote kwa ujumla, rika tofauti tofauti. Na kama ilivyo kawaida ya kipindi chetu ni kuweka mada mezani hapa na kuijadili. Na leo basi tutakwenda kuzungumzia maisha ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hiyo ndio mada ambayo tutaizungumzia leo. Basi mpenzi mtazamaji wa Africa TV, na kuomba usiondoke kwenye runinga yako. Unachotakiwa kufanya ni kuchukua remote yako na kuongeza sauti. Leo tunazungumza kitu muhimu sana, hususan kwa Waislamu, hususan kwa vijana wa Kiislamu. Wanatakiwa wamjue mtume wao ni nani, mtume wao alipitia maisha gani, lakini pia alifanya nini mpaka leo tukawa tuko nayo dini sisi hapa kwa miaka mingi ambayo nyuma imepita. Nini, kitu gani mtume alifanya hadi leo dini ikatufikia sisi? Ni mada muhimu sana. Basi nakuomba usiondoke, bali cha kufanya chukua remote yako na ongeza sauti ya runinga yako. Naam, Ibn Rajab, nikupe kwanza muda wasalimie watazamaji.
Naam. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah. Amma ba'd. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Ikhwa almushahidin, assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Bila shaka ni Ibn Rajab huyo. Mpenzi mtazamaji Africa TV, kama nilivyokuambia, tunakwenda kuzungumzia swala zima la maisha ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ibn Rajab, tunazungumzia maisha ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, hususan katika kipindi hichi, katika mwezi huu ambao tunasema kwamba ni mwezi ambao amezaliwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ingawa pengine kuna khilafu katika hilo mbele ya wanazuoni, lakini bila shaka hayo tunaweza tukajua leo katika kipindi hichi cha vijana.
Naam. Wasallam. Inshallah.
Lakini kabla hatujamwangalia Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam ni nani na amefanya kazi gani, kwanza labda tunapozungumza neno mtume katika Uislamu tunamaanisha nini? Karibu sana.
Nashukuru sana kupata nafasi hii kuzungumzia jambo kubwa na kuzungumzia kiumbe kitukufu, kiumbe ambacho hakina mfano wake tangu Allah tabaraka taala ameumba viumbe, na kiumbe huyu Allah tabaraka taala amemtukuza katika viumbe wote. Hakuna nabii anayemfikia yeye katika ubora, bali hakuna kiumbe yoyote yani itlaqan anayemfikia kiumbe huyu katika ubora wake. Kiumbe ambaye Allah tabaraka wa taala alimleta katika ulimwengu huu kuja kuwa kama ni mtu mwenye kuwabashiria watu kheri na kuonya watu juu ya mambo mabaya. Kiumbe huyu ni Mtume Muhammadin alayhi salatu wassalam, sallallahu alayhi wa alihi wasallam.
Sallallahu alayhi wasallam.
Kiumbe huyu alizaliwa katika mwaka wa tembo, pamoja na kwamba pana khilafu za wanachuoni kuzungumzia kwamba alizaliwa mwaka gani, lakini napenda kabla sijaingia kuzungumzia amezaliwa mwaka gani nizungumzie yani rasul.
Naam.
Yeye ni rasul Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, na bishara zake zilikuja kabla yeye hajazaliwa. Siku moja moja katika masahaba radhiallahu ta'ala anhum alimuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam, ma kana badu amrik, Jambo lako lilianzaje? Yani mwanzo wa jambo lako ulikuwaje?
Naam.
Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam akamwambia da'watu abi Ibrahim, da'watu abi Ibrahim, dua ya baba yangu Ibrahim. Na amemwita Ibrahim baba yake kwa sababu gani? Ibrahim ni abu al-anbiya, ni nabii ambaye wamekuja manabii wengi kutoka kwake yeye, ndio maana ameitwa Abu al-Anbiya, ambaye Allah tabaraka taala amemsifia kwamba alikuwa ni umma, inna Ibrahima kana umma, alikuwa ni umma peke yake.
Naam.
Katika kizazi cha Ibrahim wametoka manabii wengi. Ibrahimu alikuwa na watoto. Katika moja ya watoto zake ni Ishaqa na Ismail.
Naam.
Kutoka kwa Ishaqa ndo ametoka wale manabii wa Banu Israil, manabii wa Banu Israil. Ama kwa Ismail ndo ametoka Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wasallam.
Sallallahu alayhi wasallam.
Ukiangalia nasabu ya Mtume sallallahu alaihi wasallam inafika mpaka kwa Ismail ibn Ibrahim alayhi wassalatu wassalam. Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema da'watu abi Ibrahim, mwanzo wa jambo langu, yani utume wangu mimi umeanzia kwa dua ya baba yangu Ibrahim. Nabiullah Ibrahim aliomba nini? Wakati Ibrahim anajenga Al-Kaaba, yeye na Ismail walimuomba dua Allah tabaraka wa taala, akasema rabbana wab'ath fihim rasulan minhum yatlu alayhim ayatik wa yuallimuhum alkitaba walhikmata wa yuzakkihim innaka antal azizul hakim, aya ya sura al-Baqara. Ewe Allah, watume kwa hiki kizazi kitakachokuja, wapelekee kwa wao mtume ambaye atawafundisha kitabu ambaye ni Qur'ani kwa kauli ya wanachuoni wa tafsiri, kisha awafundishe sunna, hikma, kwa maana sunna ya Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, wa yuzakkihim, na awatakase, innaka antal azizul hakim.
Naam.
Katika aya sura al-Jum'a Allah tabaraka wa taala anasema huwa alladhi arsala fil ummiyina rasul, huwa alladhi ba'atha fil ummiyina rasulan minhum yatlu alayhim ayati wa yuzakkihim wa yuallimuhum alkitaba wal hikma.
Yatlu alayhim ayatihi wa yuzakkihim wa yuallimuhum alkitaba.
Hiyo ambayo moja katika sura al-Baqara. Kwa hiyo da'watu abi Ibrahim. Kadhalika Mtume sallam anasema bushra Isa, bushra Isa, yani mambo matatu, bishara tatu za Mtume sallam kabla hajazaliwa. Wa bushra Isa, bishara ya Nabiullah Isa alayhi salatu wassalam, aya maarufu katika sura Hashr. Allah tabaraka taala anasema wa idh qala Isa ibn Maryama ya bani Israila inni rasulullahi ilaykum, sura Saff, inni rasulullahi ilaykum musaddiqan lima bayna yadayya min at-taurah wa mubashiran bi rasulin ya'ti min ba'di ismuhu Ahmad, ismuhu Ahmad.
Inni rasulullah ilaykum musaddiqan lima Ahmad. Ahmad.
Hii ni bishara Mtume sallallahu alaihi wasallam katika Qur'ani.
Naam.
Kisha akataja bishara ya tatu kwamba akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, mama yangu alipokuwa ananizaa ilitoka katika sehemu yake ya uzazi nuru ikaangaza magorofa ya Sham, Kisra na Kaisar.
Naam. Naam, naam. Naam.
Kwa hiyo Mtume sallam kabla hajazaliwa zilikuja bishara zikiwa kama ni mukaddimati juu ya ujaji wake Mtume alayhi salatu wasalam. Kisha Mtume sallallahu alayhi wasallam akazaliwa baada mwaka wa tembo, yani katika ule mwaka wa tembo.
Sallallahu alayhi wasallam. Naam.
Khilafu za wanachuoni wa sira, kuna wengine wanasema baada ya tukio la tembo ambapo Abraha alikuja kuvunja Al-Kaaba, miaka 50 baadaye Mtume sallam akazaliwa, wengine miaka 40, wengine miaka 30.
Naam.
Lakini ndani ya mwaka huo Mtume sallam alizaliwa kwa kauli sahihi ya wanachuoni wa sira kwamba Mtume sallam alizaliwa ndani ya mwaka ambao ulikuja kufanyika tukio la kuvunja Al-Kaaba na Abraha, na hakufanikiwa.
Naam.
Allah tabaraka taala akamwangamiza Abraha na jeshi lake mpaka ikateremka sura. Mtume sallam anasimuliwa na Allah tabaraka taala, anamwambia alam tara kaifa fa'ala rabbuka bi ashabil fil. Tukio hili katika mwaka huo huo alizaliwa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam.
Naam.
Wanachuoni wa sira wanasema kwamba tukio lile pia lilikuwa ni mukaddima na utangulizi wa kuja Mtume alayhi salatu wassalam.
Sallallahu alayhi wasallam.
Kwa hiyo Mtume amezaliwa katika mwaka ule, amezaliwa siku ya Jumatatu, amezaliwa mwezi wa Rabiul Awwal tarehe 12 asubuhi.
Naam. Naam. Naam.
Pamoja na kwamba pia pana khilafu za wanachuoni, lakini kauli rajih, kauli iliyokuwa ni yenye nguvu kwa wanachuoni wa sira ni kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam alizaliwa siku ya tarehe 12 Rabiul Awwal, siku ya Jumatatu. Na kuthibitisha hilo, aliulizwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, kwa nini unafunga siku ya Jumatatu? Akasema siku ya Jumatatu nafunga kwa sababu yaumul ladhi wulidtu fihi, ndio siku ambayo nimefanyaje, nimezaliwa.
Naam.
Kwa hiyo Mtume sallallahu alayhi wasallam akazaliwa siku ya Jumatatu katika mwezi wa Rabiul Awwal ambao unaitwa ni mfungo ngapi?
Fungo 6.
Mwezi wa mfungo sita. Mtume sallam amezaliwa. Ni kweli mtu amezaliwa katika mfungo sita, ingawa wapo wanasema amezaliwa siku ya Ramadhani, mwezi wa Ramadhani na miezi mingine, lakini mfungo sita na Mtume sallam amezaliwa akaja duniani, na ammi yake babu yake taban alimuita jina la Muhammad, na ilikuwa ni tamhid, na ameitwa Muhammad ilham.
Naam. Sallallahu alayhi wasallam.
Allah amempa ilham kwa sababu bishara ishakuja kwamba yati min ba'di ismuhu Ahmad.
Naam.
Ahmad bishara. Na bali inasimuliwa kwamba Imamu Ibn Rajab al-Hanbali ametaja katika Lataif al-Ma'arif kwamba Kulikuwa na Myahudi amesoma elimu za Kiyahudi zamani, anafahamu.
Naam.
Alienda kwa Abdullah na aliwaambia Makureishi kwa maana kuna mtoto atazaliwa katika mji huu, atazaliwa mtoto na jina lake ataitwa Muhammad, na mtoto huu atakuwa na maajabu na ndio mtume wa mwisho.
Naam.
Kwa hiyo ilikuwa yule anakuwa anaangalia kila siku, anaulizia kuna mtoto amezaliwa, kuna mtoto amezaliwa, mpaka baba yake Abdullah mtume, baba yake mtume sallallahu alaihi wasallam Abdullah, siku hiyo amezaliwa Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam, akapewa lile jina haraka, akaenda kwa yule bwana Myahudi kumwambia kwamba kuna kiumbe leo amezaliwa ameitwa Muhammad.
Naam. Naam.
Kwa hiyo Mtume sallam alivyozaliwa ikatoka kweli ile nuru ambayo mama yake aliitabiri, na inasemekana kwamba mama yake aliota. Mtume sallallahu alaihi wasallam akazaliwa na baba yake akaitwa Muhammad, na akamfanyia khitan sunna, akamuingizia sunna kwa maana kumtaili. Mtume Muhammad sallam akaja, na ndipo ambapo dunia ikaanza sasa kuingia nuru kwa kuzaliwa Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Naam, asante sana ndugu yetu Ibn Rajab.
Naam.
Tumezungumzia mazazi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam tangu bishara yake ya kuja kwake mpaka leo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amezaliwa, na labda vipi kuhusiana na malezi yake?
Naam. Sallallahu alaihi wasallam, sallallahu alaihi wasallam. Tayib. Inafahamika katika watu wa sira kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam hakumdiriki baba yake.
Naam.
Baba yake alifariki kwa kauli kwamba akiwa na miaka miwili, wengine wanasema alifariki baba yake akiwa yuko tumboni katika misafara ya kibiashara, akiwa bado ni ujauzito wa Amina binti Wahab. Mtume sallallahu alaihi wasallam baba yake alifariki.
Naam.
Kisha baadaye akawa analelewa na mama yake. Akalelewa na mama yake. Wakati amezaliwa alinyonya kwa mama yake kwa muda wa wiki moja. Alivyonyonya kwa mama yake kwa muda wa wiki moja, akahamia kwa Thuwaiba kwenda kunyonyeshwa. Kisha baadaye wakaja wanawake kutoka kabila la Bani Saida.
Naam.
Akaja Halima na wanawake wengine wakiwa wanatafuta watoto wa kuwanyonyesha, wakiwa wanataraji kwamba wanapata malipo kwa kuwanyonyesha watoto hao. Na hiyo ni katika ada ya Waarabu, bali pia hata Ibn al-Qayyim ametaja katika Tuhfatul Mawdud fi Ahkam al-Mawlud, ametaja akizungumzia kwamba faida za mtoto kunyonyeshwa kwa yule asiyekuwa mama yake, bali kupeleka vijijini. Na hiyo ndio ilikuwa ada ya Waarabu kuja kuchukua watoto kuwapeleka vijijini. Kwa hiyo Halima na jopo lake walikuja katika mji wa Makka kuja kutafuta watoto.
Naam.
Wakatafuta watoto, Halima Saadia akakosa mtoto wa kumnyonyesha isipokuwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Nakumbuka tu ndugu yangu kwamba Mtume Muhammad alaihi salatu wasallam alikuwa hana baba. Na wale wanaokuja kunyonyesha watoto wanatarajia wakute baba wa mtoto yupo ili wapate kitu kidogo, wapate chochote kitu katika wale watoto wanaowachukua kwenda kuwanyonyesha.
Naam.
Halima anasema nikaona haya kurudi nyumbani kwetu sina mtoto, itabidi nimchukue hivyo hivyo mtoto Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam. Naam.
Lakini Halima kumchukua mtoto yule ambaye leo hii anatajwa na umma, hakuna dakika inayopita bila kutajwa kiumbe huyu. Anasema tulikuwa na farasi, tulikuwa na ngamia wetu, kama ni punda au ni mnyama wao, maana yake kwanza alikuwa amechoka, yuhoi taabani, alikuwa hana maziwa. Inaonekana alikuwa ni mnyama wa kukamuliwa, alikuwa hana maziwa.
Naam.
Lakini nilipomchukua mtoto yule nikampakata, akanitizama kwanza, akatabasam. Ndio wazi nataja hivyo, akatabasam. Kisha katika maajabu ya yule mtoto kumchukua tunakwenda naye, yule mnyama akapata nguvu, akawa anaenda spidi mpaka wale wenzangu akawa wanashangaa.
Naam.
Alafu pia akapata maziwa, akapata maziwa. Mtume sallam, kisa chake ni kirefu mpaka kufika katika Bani Said. Akachukuliwa akaenda akalelewa katika Bani Said mpaka alipofikisha miaka 4.
Naam.
Amelelewa kule na Mtume sallam akawa ni mtu mwenye afya, akajifunza adabu na ushujaa. Katika moja ya maajabu ambayo yanatajika katika Bani Said, Mtume sallam walikuwa wakienda kulisha, kuchunga.
Naam.
Maeneo hayana majani, mnafahamu jangwa kavu, wanyama wamekonda, lakini Mtume sallam akienda kulisha wanyama wanakula, wanashiba, wanajaza maziwa, mpaka wengine wakawa wanasema nendeni, anapolisha huyu kijana, nendeni mkalishe naye na nyinyi hapo hapo
Naam. Kwa hiyo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam dalili zake zilionekana mapema sana.
mapema. Lakini ingawaje kuna ambazo zilikuwa zinafahamika na watu, nyingine hazikuwa zifahamiki.
Naam.
Kuna baadhi ya watu wakubwa walikuwa wanafahamu alama zake, kama nilivyokuja kutaja, kama yule Myahudi ambaye baba yake nini, ammi yake Abu Talib, baada ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kufa mama yake, akaenda katika kafala ya Abu Talib kutoka kwenda kwa Abdul Muttalib taban, akahamia kutoka mwaka wa 6 mama yake alifariki.
Naam. Naam. Naam.
Alipokufa mama yake mwaka wa 6, na wao walikuwa wanatoka njiani, walikuwa wanatoka Madina Alienda kuzuru wajomba zake, maana yake wakati anatoka Madina kurudi njiani mama yake akafariki.
Naam. Naam.
Kufariki akahamia katika malezi ya babu yake Abdul Muttalib.
Babu yake.
Huo ni mwaka wa 6.
Naam.
Kufika mwaka wa 8 akafariki Abdul Muttalib babu yake, akahamia katika malezi ya baba yake mdogo Abu Talib.
Naam. Naam.
Abu Talib katika mwaka huo wa 8 akafanya naye safari ya kwenda Sham kibiashara. Kufika njiani akakutana na rahib mmoja, tuseme kama ni mapadri au wanachuoni wa Kiyahudi.
Naam.
Kataangalia yule kijana, kaangalia akaona sio bure. Amesoma vile vitu anavikuta katika vitabu vyao.
Naam.
Akaambia Abu Talib, kijana huyu mrudishe huko unapokwenda, na huyu hakuna usalama, mrudishe. Kwa nini? Anasema huyu mtoto anaonekana ana jambo kubwa sana, ana jambo kubwa sana.
Naam.
Mimi akati anakuja hakuna jiwe, hakuna mti, hakuna chochote isipokuwa kinainama kumsujudia Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam.
Kuna inama wa sallallahu alayhi wasallam.
Na mimi anasema nimeona katika vitabu vyetu vitu hivi hafanyiwi isipokuwa mtu ana nafasi kubwa, isipokuwa mtume.
Naam. Naam.
Kwa bishara zake zilikuwepo siku nyingi, na baadhi ya watu walikuwa wanamsubiria Mtume sallallahu alaihi wasallam waone.
Naam. Naam. Lakini kwa hiyo wale ambao tayari walikuwa wameshasoma kwenye vitabu vya kwamba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam yuko hivi, tayari walikuwa wameshajua kwamba huyu ni mtume wakati akiwa mdogo. Na wale ambao walikuwa bado hawajajua, mathalan tuseme ulizungumzia swala zima la kulelewa na Halima. Je, hawa wakati analelewa na Halima na hii miujiza ikiwa inajitokeza, labda wao hawakujiuliza kwa nini miujiza hii inajitokeza baada ya kumchukua mtoto huyu?
Wallahi, ahlu siyar, watu wa sira hawaonyeshi kwamba walikuwa wanajiuliza, kwa sababu kama mtakumbuka mwaka wa 4 alipofika miaka 4 Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuja Jibril, alikuja na Mikail.
Naam.
Mtume alikuwa anacheza katika nyumba nyuma ya nyumba Bani Saida kule alipokuwa amelelewa kwa Halima, sababu miaka 2 akarudishwa Maka.
Naam. Kwa Halima. Naam. Naam.
Aliporudishwa Maka akaomba tena Halima akamlea Mtume sallallahu alaihi wasallam, akaenda akamlea tena.
Kamili.
Alipofika mwaka wa 4 alikuja Jibril kumfanyia operation, kumpasua kifua chake.
Naam.
Wakamwangusha chini, wakampasua kifua. Watoto wenzake wanaona watabidi wakimbie, sio jambo la kawaida.
Wakimbie.
Sasa Muhammad akapatwa na nini? Mtume akapasuliwa, afanywa operation na Jibril wa Mikail. Na hii hadithi Mtume sallallahu alayhi wasallam ameisimulia mwenyewe.
Naam.
Bali wanasema riwaya nyingine kwamba huu mwaka wa 4 ndio Mtume alifanywa khitani hapo hapo, kusafishwa moyo wake na kufanywa khitani hapo, lakini riwaya hii haina nguvu.
Naam. Naam.
Kwa hiyo maajabu aliyaona, lakini hawakudiriki moja kwa moja kwamba huyu ni mtume wa Mungu.
Naam.
Hakudiriki kama ni mtume ambaye ametumwa na Allah tabaraka wa taala. Ndipo wakaogopa, kaamua wamrudishe wapi? Wamrudishe Maka.
Wamrudishe Maka.
Kuna ambao walikuwa kwamba akitumwa sisi tuko hai tutamwamini, kama Waraka ibn Nawfal, ya laitani jadha'an idh yukhrijuka qaumuka fa ansuraka nasran muazzara, au kama qala, natamani siku ambayo vijana wako watakaokutoa, watu wako wa Maka wakikutoa, siku hiyo niwe kijana ili niweze kukunusuru, nikunusuru kweli kweli.
Naam. Naam.
Mtume anauliza, watanitoa mimi katika mji wa Maka? Watu wa Maka watanitoa? Anaambia naam. Hakuna ambaye amekuja na jambo mfano umekuja nalo wewe isipokuwa ametolewa.
Naam.
Kwa Waraka alimwamini mtume na alijua kwamba ni mtume, na akatamani kwamba laiti anapopewa utume Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam yeye atakuwa yuko hai, basi aweze kumnusuru na amfuate.
Naam.
Mpaka wanachuoni wengine akasema wa mwanzo kumwamini Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa ni Waraka.
Naam.
Alikuwa ni Waraka na alikuwa ni mtu tanassara, alikuwa anaandika Ibrania, lugha ya Ibrania, na alikuwa anafahamu elimu ya Kinasara na hakuwa anaabudu masanamu wala hakuwa mshirikina. Kwa hiyo alikuwepo ambao walikuwa wanafahamu unabii wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, wakamwamini, wengine hawakumwamini.
Naam.
Mfano ni Waraka na wengine ni Makureishi wa Maka. Bali Mayahudi.
Naam.
Mayahudi katika kwenda kwenda kwao katika maisha yao wamesoma katika vitabu wakagundua kwamba atakuja mtume, atakuja kuishi katika mji wenye mitende mingi. Mji wa mitende mingi.
Naam.
Na mji wa mitende mingi ni Madina, Khaibar na Fedek. Miji hii mitatu.
Naam.
Mayahudi wakatoka huko walipotoka Sham, wakaja kukaa miji hii mitatu.
Kwa sababu ya kujua kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam atatoka kwenye miji yenye mitende mingi.
Atatoka kwao. Miji ya mitende. Na wao walikuwa wanatarajia kwamba mtume atoke kwao wao Mayahudi.
Naam.
Mtume awe Myahudi atoke kwao sallallahu alaihi wasallam, atoke kwa Mayahudi.
Atoke kwa.
Kwa hiyo wakawahi, wakajigawanya, wengine wakakaa Khaibar, wengine wakakaa Fedek, wengine wakakaa Madina.
Naam.
Wakakaa Madina kumsubiria, wakisubiri kwamba atazaliwa kwao.
Kwa ajili ya kumsubiria Mtume.
So wamsubiri mtume atoke Maka aende kwao.
Naam.
Wakidhani kwamba mtume atatoka kwao wao, yani mtume atakuwa ni Myahudi.
Naam. Naam.
Kwa hiyo walikuwa wanajua kwamba mtume atakuja katika ardhi ya mitende, na kweli Allah tabaraka wa taala Hilo akalithibitisha Mtume akahama kutoka Maka kwenda Madina.
Naam.
Naam. Yuko kama hivyo.
Na umezungumzia kuhusiana na swala la Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kuchukuliwa na Halima na yani Halima Saadia, na unasema kwamba alichukuliwa ni baba, alikuwa hana baba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hana mama.
Sallallahu alaihi wasallam. Alikuwa hana baba.
Kwa hiyo kipindi chote ambacho Halima Saadia alikuwa akimlea Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kuna chochote ambacho alikuwa akipata kwa ajili ya kumlea Mtume sallallahu alaihi wasallam, ama alimlea yani tunasema bila chochote, yeye mwenyewe alijitolea kumlea Mtume sallallahu alaihi wasallam?
Sallam. Halima Saadia alimlea Mtume sallam bila chochote. Na maneno ameyasema yeye mwenyewe kwamba niliogopa kumchukua mtoto ambaye hana baba, nikiwa natarajia kwa watoto wenye baba nitapata chochote kitu.
Naam.
Kwa nikamchukua tu yule mtoto ili nisirudi mikono mitupu nyumbani kwangu.
Naam.
Kwa alimchukua Mtume basi hivyo akamchukua tu.
Naam. Kwa hiyo hadi Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anakuwa mkubwa, amepitia kwenye mikono mingapi katika malezi?
Kwamba aende akamlea katika sallallahu alaihi wasallam. Mtume sallallahu alaihi wasallam siwezi kuitaja kwa idadi, lakini nitasema kapitia mkono wa nani na wa nani.
Naam.
Amelelewa katika malezi ya mama yake.
Naam.
Kwa muda mchache akaenda katika Bani Saida, Halima Saadia akamlea, ameonyeshwa na mama yake, ameonyeshwa na Thuwaibatul Aslamia, Thuwaiba ambaye alimnyonyesha pia Hamza. Kisha akaenda kwa Bani Saida kwa Halima Saadia. Kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam akalelewa na babu yake.
Naam.
Kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam akalelewa na ammi yake. Huo ndo wa mwisho. Kwa mikono hii mitano amepita.
Kwa hiyo mwisho naam.
Akalelewa na ammi yake mpaka alipopewa utume, mpaka ammi yake alipokuja kufariki.
Naam, Ibn Rajab, bado tunaangalia maisha ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na tumesema kwamba Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipopelekwa Madina kwa ajili ya ni Madina kwa ajili ya kulelewa na Halima bali ni vijijini kwa ajili ya kulelewa na Halima Saadia, lakini baada ya kutokea lile tukio la kupasuliwa kifua, Halima akamrejesha Maka.
Naam. Sallallahu alaihi wasallam. La, Bani Saida ni vijijini, mashamba. Na Halima Saadia.
Nini kiliendelea hapa kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam baada ya kurejeshwa Maka?
Kama hapo alikuwa na miaka 4.
Naam.
Akarejeshwa katika mji wa Maka, akakaa katika ulezi wa mama yake. Akakaa katika ulezi wa mama yake mpaka kufika mwaka 6 tangu kuzaliwa kwake. Alipofikisha miaka 6, mama yake akataka kwenda kutembelea wajomba zake, kutembea hasa kuzuru kaburi la mume wake Abdullah, kuzuru vile vile na ndugu zake ambao wako Madina.
Naam. Naam.
Wakaenda kule, wakakaa kwa muda takriban wa mwezi mmoja. Wakati wanarudi njiani, mama yake akapata maradhi akafa, wakiwa na mjakazi wao ambao ni Ummu Hani.
Ummu Hani.
Ummu Hani. Basi yule akarudi naye Mtume sallallahu alaihi wasallam mpaka kwa babu yake Abdul Muttalib.
Naam.
Hapo ndo akalelewa na Abdul Muttalib mpaka kufikisha miaka 8. Abdul Muttalib pia akafariki.
Naam.
Alipofariki akaingia katika malezi ya babake mdogo Abi Talib.
Naam. Na labda tunajua kwamba Maka ilikuwa wakati ule ni sehemu ambayo watu wakiabudia masanamu.
Naam.
Vipi kuhusiana na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam wakati akiwa mdogo, wakati akiwa pale Maka, je, yeye hakuingia katika vitu hivi ama alikuwa akiishi maisha gani? Ama na yeye wakati ule pia naye alikuwa akifuata mila za pale, ama yeye aliishi katika maisha yake?
Subhanallah, sallallahu alaihi wasallam bi abi huwa wa ummi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Mtume sallam haikunukuliwa hata siku moja alifanya jambo linalovunja heshima.
Naam.
Heshima tu haikunukuliwa kwamba alifanya jambo hata moja ambalo linavunja heshima yake.
Naam.
Mtume sallallahu alaihi wasallam, na ndugu mtazamaji inawezekana anafahamu hili kwamba nitataja matukio kadhaa tu ambayo yanathibitisha hilo.
Naam.
Mtume sallallahu alaihi wasallam, tukio la mwanzo, yeye alikuwa mwenyewe amesimulia na maneno haya ameyataja Sheikh Safiur Rahman Al-Mubarakfuri katika Rahiqul Makhtum na vitabu vingine vya sira vimezungumzia tukio hili. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema sikukusudia kufanya jambo baya isipokuwa siku moja nilikuwa nachunga katika milima ya Makka mbuzi wa watu fulani, nikakaa nikasikia samr, nikasikia mziki wapigwa mji wa Makka, kuna kama harusi fulani hivi watu wanaoana, kuna kama mziki ukawa unapigwa.
Naam.
Nikasema, Mtume anasema kwamba nikatoka nikataka nende nikashuhudie kitu gani kinaendelea huko.
Naam.
Na Allah tabaraka wa taala hakuwa anataka Mtume sallam ashuhudie mambo haya, kwa sababu ikiwa patapatikana jambo lolote la mukhalafa kwake itakuwa ni mat'an, Itakuwa ni sehemu ya kutiwa dosari baada ya kuja kwa mtume
Naam, asante sana ndugu yangu Ibn Faqih, kutokana na muda inshallah tutakwenda kwenye break fupi alafu tutarudi. Na mpenzi mtazamaji wa Africa TV, bado tunazungumzia maisha ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam leo katika kipindi hichi chetu cha vijana.
sallallahu alaihi wasallam.
Basi nakuomba usiondoke, tunaenda kwenye break fupi halafu tutarudi. Kumbuka ndio kwanza tunamzungumza Mtume sallallahu alaihi wasallam akiwa ni mtoto. Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mpenzi mtazamaji wa Africa TV. Baada ya kufuata break fupi, ikiwa ndio kwanza unafungua runinga yako, kipindi ni Vijana. Na leo tunazungumzia swala zima la maisha ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Kumbuka tuko naye hapa mgeni wetu Ibn Rajab ambaye yeye ndio anatuelezea maisha ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na tulikuwa tunazungumzia maisha ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam katika nyakati za utoto wake, na tulisema kwamba Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika utoto wake tumeangalia malezi yake na tukaangalia pia watu ambao wamemlea, lakini pia tulikuwa tunaangalia, je, wakati wa utoto wake Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alifanya jambo lolote ambalo pengine lipo kinyume na dini, ama kwa sababu wakati ule alikuwa hakupewa bado hajapewa utume.
Sallallahu alaihi wasallam.
Je, kuna mambo machafu yote ambayo amefanya? Hapo ndipo ambapo tumefikia. Basi nakuomba usiondoke, kuwa nasi ili uweze kufaidika. Naam, Ibn Rajab.
Naam. Nikianzia na kipengele ambacho tumeishia, ni kawaida ya Allah tabaraka wa taala, ni sunna yake kwa manabii wake kuwahifadhi na mambo ya aibu na kasoro, kiasi kwamba isiwe ni sababu ya kuja kusemwa vibaya baada ya kuwa wamekuwa ni manabii.
Naam. Naam.
Na haya ni mambo ambayo anatakiwa wajichunge nao madai kwa kumwiga Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam.
Naam.
Mtume sallam anasema siku hiyo sasa kati anachunga mbuzi, anasema nikaenda kusikiliza nione nini kinaendelea, lakini Allah hataki Mtume sallam afike kule akaona, kwa sababu angeona mambo ya munkarati.
Naam.
Anasema nikakaribia katika ile nyumba, kanipata usingizi nikalala.
Subhanallah.
Subhanallah, nkalala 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 mpaka anakuja kuamshwa na miale ya jua, jua kali, naamshwa, niko wapi? Nikakumbuka kumbe nilikuwa nachunga mbuzi bwana.
Naam.
Mtume sallam akarudi kwenda kuchunga mbuzi wake. Anafika akakusudia tena kwenda mara ya pili, akaenda ikamkuta ile ile tena, akalala.
Naam.
Anasema sikukusudia jambo kama ile, ndio ilikuwa siku ya mwisho.
Naam.
Mara ya mwanzo na ya mwisho ni kipindi kile, sikukusudia tena ila mwanzo.
Naam.
Tukio la pili ambalo wazazi wengi huwa wanalichukulia kawaida, lakini kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kiumbe bora kwake yeye haikuwa hivyo.
Naam. Sallallahu alayhi wasallam.
Wanajenga Al-Kaaba, ammi yake Abbas katika kubeba mawe ya Al-Kaaba akamwambia Muhammad, waumia, basi vua saluni yako, vua hiyo saluni, kikoi chako, vua ufanye kama ni ngata, ufanye kama ni, ili usiumie, ili usiumie bega lako.
Naam. Naam. Ili usikuumie kwenye bega lako. Naam.
Angalia watu wa jahilia, vua, avue nguo, manake abaki urian, abaki mtupu, ili azuie maumivu.
Naam. Alizuia maumivu kwenye bega.
Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema nilivyovua pale pale nikaanguka kama mtu mwenye degedege.
Sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wa alihi wasallam.
Naam, sallallahu alayhi wasallam.
Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anamhifadhi Mtume sallallahu alaihi wasallam na mambo ya aibu.
Sallallahu alayhi wasallam. Naam.
Akawa anasema nipeni nguo yangu, nguo yangu, nguo yangu, nguo yangu. Akapewa nguo, akafanyaje? Akavaa. Sikufunua tena nguo yangu tangu siku ile mpaka leo. Kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam hakufanya mambo ya kumwaibisha na kumtia kasoro tangu utoto wake.
Naam. Sallallahu alayhi wasallam.
Bali tukio jingine la ajabu kabisa, Abdul Muttalib, Abu Talib afwan, alikuwa ni mtu mwenye watoto wengi na Allah hakumpa mali. Alikuwa na watoto wengi sana, Allah hakumpa mali.
Naam.
Na miongoni mwa watoto wake ni Ali ibn Abi Talib.
Hakumpa mali. Naam.
Anasema katika maajabu ya Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ilikuwa watoto wakilala asubuhi wanaamka wa fi wujuhihim arramas au rumus, wana matongo.
Sallallahu alayhi wasallam. Naam. Naam.
Lakini Muhammad sallallahu alaihi wasallam ilikuwa akiamka hana matongo na nywele zake ziko smart.
Naam.
Watoto wote unajua si ni maarufu kwamba mtu akiamka anakuwa na athari ya usingizi, ana takataka usoni, nywele zake ziko timtim, lakini Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam kama anavyotaja Ahlus Siyar, alikuwa akiamka, Abu Talib anasema nilikuwa simkuti katika macho yake athara ramas.
Sallallahu alayhi wasallam.
Watoto wote wanaamka wakiwa na matongo, lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa hana matongo na nywele zake ziko smart, ziko katika mpangilio mzuri.
Sallallahu alayhi wasallam.
Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam hakuwa na jambo la kumtia kasoro udogoni mwake mpaka alipokuwa mtume mpaka anafariki sallallahu alaihi wasallam, bi abi huwa wa ummi.
Sallallahu alayhi wasallam. Sallallahu alayhi wasallam.
Amekufa akiwa ni safi na yuko na tabia njema, bali ni kiigizo chema katika tabia nzuri
Naam, mpenzi mtazamaji wa Africa TV, huyo ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
sallallahu alaihi wasallam.
Kama ambavyo hapa tunamzungumzia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mimi nachokuomba tu usiondoke, kwa sababu kukaa kwako ni kupata faida nyingi, hususan kumjua Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na kitu gani ambacho alifanya, kwani Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ndiyo kigezo chetu sisi kama Waislamu.
Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu alaihi wasallam.
Naam, Ibn Rajab, bado tunamzungumzia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akiwa katika hali ya utoto, katika utoto wake.
Naam. Sallallahu alaihi wasallam.
Je, imenukuliwa kwamba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika utoto wake alipata kwenda kwenye durus kusoma, ama alipata kupelekwa shule kusoma kama ambavyo walivyo watoto wetu katika zama zetu hizi za leo? Je, kuna nukuu yote amenukuliwa kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alipelekwa kwenda kusoma ama shule ama sehemu nyingine?
Mtume sallallahu alaihi wasallam haikunukuliwa hata sehemu moja kwamba alienda skuli,
Naam.
wala haikunukuliwa kwamba anasoma wala anaandika, bali Allah tabaraka wa taala anasema huwa alladhi ba'atha fil ummiyina, fil ummiyina, wal ummi huwa alladhi la yaktubu wala yaqra.
Naam. Naam.
Allah ni yule ambaye ametuma kwa watu maumia, watu ambao hawajui kusoma wala kuandika, rasulan minhum, mtume miongoni mwao, jinsia yao na mwenye sifa kama ya kwao ya kutokuandika na kusoma.
Naam.
Na ziko athari nyingi zinazoonyesha kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam hasomi wala haandiki. Moja wapo katika sulhu Hudaybiyah, wamekuja Makureishi wanamwandikia Mtume sallam, wameandika pale kama Muhammad Rasulullah. Wakasema tungekuwa tunajua kama yeye ni mtume wa Allah tusingekupinga, futa hiyo. Ali anasema hapana, tufuti.
Naam.
Mtume ambaye nionyeshe iko wapi nifute.
Naam. Naam.
Ingekuwa najua kusoma angefuta mwenyewe.
Naam.
Nionyeshe iko wapi nifute.
Hiyo Rasulullah.
Ambia hiyo hapo ya Rasulullah. Basi mtume akafuta pale, andika Muhammad ibn Abdullah, Muhammad ibn Abdullah ikaandikwa pale sallallahu alaihi wasallam.
Naam. Bin Abdullah sallallahu alaihi wasallam.
Lakini kulikuwa na mukaddimati za risala na nubuwa, kulikuwa na utangulizi wa unabii na utume. Haithu hubbiba ilayhi alkhala fi ghari Hira atahannuth, alikuwa amependezeshewa kufanyaje?
Naam.
Kujitenga katika gharu Hira.
Naam.
Alikuwa anakaa huko katika Jabal an-Nur, gharu Hira, mlima ambao uko kando ya Makka.
Naam.
Alikuwa anakaa Mtume sallam anafanya ibada, kwa sababu dini ya Ibrahimu ilikuwepo na yeye amekuwa kwa unajua kuna dini ya Ibrahim.
Naam. Naam.
Kwa mtu hakusudia sanamu wala hakwenda kutafuta durusi, kwa sababu umma kipindi kile ulikuwa ni umma mushrika, umma wenye kuabudu masanamu, ataenda kusoma kwa nani? Na hiyo alikuwa anafanya Mtume sallallahu alaihi wasallam mwaka wake wa mwisho, yani mwishoni wa mwaka 30 kwenda mwaka 40, ile miaka 30 kwenda mwaka 40, sasa na kitu kwenda mwaka 40, kukaribia kwenda kwenye utume. Mtume alikuwa ni ada yake, alikuwa anafanya hivyo. Bali inasemekana miaka mitatu kabla tunasema alikuwa anaenda kule anafanya ibada na anafikiria matatizo yaliyokuwa katika watu wake, vipi atawaokoa katika majanga yale, vipi atawaokoa katika majanga yale, kuabudu masanamu, ushirikina, lazima tu.
Naam.
Na hii ndio sifa manabii. Angalia Nabiullah Ibrahim alayhi salatu wasalam, anaona watu wake wanaabudu masanamu. Allah tabaraka wa taala anatusimulia katika Qur'ani, anasema falamma raa wakadhalika nuri Ibrahima malakuta as-samawati wal arda liyakuna minal muqinin falamma raa al-qamara falamma Allah tabaraka wa taala anasema falamma raa kawkaba qala hadha rabbi qala falamma raa kawkaban qala hadha rabbi qala hadha rabbi qala la in lam yahdini rabbi la yakunanna minal qaumi ad-dhalin.
Naam.
Naona aya inanitoka, astaghfirullah, nimesahulishwa. Lakini usiku falamma janna alayhi al-layl raa kawkaba, naam, aya nimekumbuka, raa kawkaba qala hadha rabbi falamma afala qala la uhibbu al-afilin.
Naam.
Ulipoingia usiku akaona nyota, akasema huyu ndo Mungu wangu.
Naam.
Anatafuta fitra salima, inajua kwamba yupo ambaye nimeletwa kwa ajili yake, na hiyo ni kitu cha ghariza, yani kitu mtu ameumba nacho kipo kabisa, yani automatically.
Naam.
Raa kawkaba falamma janna alayhi al-layl raa kawkaba, akaona nyota akasema hadha rabbi, hii nyota ndo Mola wangu.
Naam.
Falamma afala qala la uhibbu al-afilin, ilipoondoka nyota akasema mimi sipendi venye kuondoka.
Naam.
Falamma raa al-qamara bazighan qala hadha rabbi, alipoona mwezi umechomoza Akasema huyu pia ni Mola wangu.
Naam.
Falamma afala qala la in lam yahdini rabbi la akunanna min alqaumi adh-dallin, kama Mola wangu hatoniongoza, huyo Mola ninayemtafuta kama hatoniongoza nitakuwa katika kupotea.
Naam, hello kwenye line, assalamu alaikum warahmatullah.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Bila shaka tunazungumza na Sheikh Muhammad Salim kutoka Mtwara nchini Tanzania.
Naam, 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 nawapata vilivyo, naam. Habari ya studio.
Naam, karibu sana, na leo tunazungumzia juu ya swala zima la maisha ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Naam.
Sheikh Muhammad, sijui wewe unazungumziaje maisha ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hususan ukilinganisha wakati ule wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na wakati huu ambao tuko nao leo.
Nimepata kufarijika sana na mada leo ambao wallahi kusema kweli iko vizuri inshallah.
Naam.
Naam, na tukisema tuangalie mazingira mazazi au maisha aliyoishi sallallahu alaihi wasallam wakati wake na sasa, kwa kifupi tu nisiende mbali, kuna utofauti kiasi fulani.
Sallallahu alaihi wasallam.
Naam.
Wengi baadhi yetu tunapokea ndivyo sivyo. Kuna waliopokea na wakayaishi kama inavyotakikana, lakini kuna wengine ambao wameyapokea au tumeyapokea na tunaishi vile ambavyo sisi tunataka, yani kwamba hatufuati kile kitabu na sunna alizotuletea zile sawasawa na tukaweza kuishi nao. Sasa kwa kuwa mmeleta mada kama hii, basi ni vizuri tu basi mkaweza kufunza ili nasi tuweze kujifunza vizuri kwamba tuishi yale maisha ambayo kwamba Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ametaka tuyaishi. Kwani hata hii hapa kwa mfano kuna haya mazazi ambayo yanakuja kama haya siku za karibuni. Kwa hiyo ni vitu ambavyo kuelimishana kwamba katika jamii vinafaa au katika dini kwamba vipi vinaruhusiwa au mambo kama haya, maanake ni mambo ambayo yanatuweka, yani sisi niseme vipi, yani yanatuweka baina baina.
Naam. Naam, asante sana ndugu yetu Muhammad Salim, na inshallah tumelisikia hilo na tutaweza kulifanyia kazi.
Shukrani sana, hongereni kwa kazi pia.
Naam, asante sana kutoka huko Tanzania, na tukwambie pia ujiunge nasi kila siku ya Alhamisi ili iweze kutupa michangilio kama hayo.
Shukrani sana, shukrani sana.
Naam, asante sana.
Okay.
Bila shaka umemsikia ndugu yetu Muhammad alivyozungumza kwamba tunahitaji kuzidisha elimu katika mada kama hizi ili watu waweze kujifunza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam tena kwa dalili.
Naam.
Bila shaka ni jambo zuri sana hizo ambalo naweza kusema kwamba Waislamu wamelisahau. Waislamu kwa kweli wamesahau juu ya kujifunza na kuelewa maisha ya mtume wao. Wengi wanaishi tu vile ambavyo wao wanaishi, na ndio maana tumekuandalia kipindi hichi maalum cha vijana, na leo tumechagua mada hii ya maisha ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ili kuweza kukuelimisha wewe Muislamu, vipi Mtume sallallahu alaihi wasallam aliweza kuishi maisha gani, ili na wewe uweze kuishi katika maisha hayo.
Sallallahu alaihi wasallam.
Bila shaka tumeona Mtume sallallahu alaihi wasallam katika wakati wa utoto wake vipi aliweza kuishi, na sasa tunaangalia mambo mengi. Mimi nakuomba tu usiondoke. Naam, Ibn Rajab.
Tulikatisha kipengele kwamba kuonyesha kwamba Allah tabaraka wa taala anavyowaandaa manabii wake nafanana. Tukatoa mfano wa baba yetu Ibrahim, ambaye kwa Nabiullah Ibrahim ndiye ametoka Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kupitia Ismail, kwa sababu Ismail ni mtoto wa Nabiullah Ibrahim na kizazi cha Ismail ndio kutoka Mtume Muhammad alayhi salatu wasallam.
Naam.
Alipoona mwezi akasema huu ndio Mola wangu. Alikataa kabisa kumwambia kufuata mila ya baba yake.
Naam.
Wa idh qala Ibrahimu li abihi Azar atattakhidhu asnaman aliha inni araka wa qaumaka fi dhalalin mubin.
Naam.
Aliposema Ibrahim kumwambia baba yake Azar na watu wake, unayafanya masanamu kuwa ndiyo miungu?
Naam.
Hajapewa utume hapo, wala hajaenda sehemu kusoma kwamba labda kuna Mungu. Fitra salima, maumbile salama, anajua kabisa kwamba yupo ambaye anatakiwa sisi tumwabudu, kwa sababu sisi hatukuletwa tu hivi bure bure.
Naam.
Alipoona mwezi akasema huu ndio Mola wangu. Ulipoondoka akasema kama Mola wangu hatuniongoza, angalia, la in lam yahdini rabbi, kama Mola wangu hatuniongoza, najua kwamba kuna Mola wake, la akunanna min alqawmi dhalin, nitakuwa katika watu wanapotea. Falamma raa ash-shamsa bazighatan qala hadha rabbi hadha akbar.
Qala hadha rabbi hadha akbar.
Alipoona jua limechomoza sema aha, moyo wangu sasa umetulia, huyu ndio Mola wangu na huyu ndio mkubwa.
Naam.
Falamma afalat qala ya qaumi inni bari'un mimma tushrikun inni wajjahtu wajhiya lilladhi fatara as-samawati wal arda hanifan wama ana minal mushrikin. Jua lilipoondoka asema oh jamani, anaambia watu wake, mimi niko mbali sana na kushirikisha. Mimi nimeuelekeza uso wangu na nafsi yangu na kila kitu changu kwa yule ambaye ameumba mbingu na ardhi.
Naam.
Hanifan, nimeachana na ushirikina, sitaki hizo ushiriki zenu. Sio maana nimeachana bali nilikuwa nafanya, yani sitaki hata kuusikia huo ushirikina wenu, na mimi niko mbali na ushirikina.
Naam.
Vivyo hivyo Mtume alayhi salatu wasallam alikuwa anajitenga kufikiria hali za watu wake, kuabudu masanamu na kila kitu, ikiwa ni utangulizi wa utume mpaka alipomjia Jibril alayhi salatu wasalamu, na yeye yuko pangoni yatahannath.
Naam. Naam, Ibn Rajab, kabla hatuja kwenda kumwona Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam baada ya kupewa utume, hebu tuangalie sasa maisha yake ya ujana kabla hajapewa utume.
Sallallahu alayhi wasallam.
Tumeangalia maisha yake ya utoto na tukaona jinsi alivyoishi. Je, maisha yake ya ujana aliishi vipi na kuna matokeo gani ambayo yameacha athari kwetu sisi kabla ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam hajapewa utume?
Mimi niongee tu kwamba tukiwa kama ni vijana na kipindi cha vijana, watu tunahitaji kusoma sana sera ya Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Kusoma sera ya Mtume sallallahu alaihi wasallam tutazalisha mambo yafuatayo. Tutampenda, ukweli wa kumpenda. Alafu tutamkumbuka Mtume sallallahu alaihi wasallam kila siku, kila siku bila kusubiri muda fulani kufika.
Naam.
Mtume sallallahu alaihi wasallam tukimsoma tutajifananisha na tabia zake. Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana, kiigizo chema.
Uswatun hasana.
Tutajuaje kiigizo cha Mtume Muhammad? Tutafahamu vipi kwamba Mtume Muhammad ni kiigizo chema ikiwa kwamba hatusomi historia yake? Mtume sallallahu alaihi wasallam katika ujana wake alikuwa ni mkweli, alikuwa ni muaminifu, alikuwa ni muadilifu, mpaka akapewa jina sallallahu alaihi wasallam as-sadiqul amin, mkweli mwaminifu.
Naam. Naam.
Angalia kisa hiki. Makuraish ilipojengwa Al-Kaaba, imejengwa Al-Kaaba, wakainyanyua, mali zikapelea, kwa sababu walikubaliana wachukue mali zao zile za halali tupu kuinyanyua Al-Kaaba.
Naam.
Wamenyanyua Al-Kaaba, wakainyanyua pembe nne, ikabaki sehemu inaitwa Hijri Ismail. Ukiangalia kwenye Al-Kaaba kuna sehemu kama vijimwezi viko namna hii, vilikuwa vinyanyuliwe vile mpaka juu.
Naam.
Ile pia ni Al-Kaaba yote. Al-Kaaba sio ile pembe nne peke yake, bali kuna zile Hijri Ismail ziko duara na pembe huku, kama mwezi iko huku na iko huku.
Naam. Ambako viko pembeni. Naam.
Ile yote ndo Al-Kaaba, sio ile pembe nne peke yake, ile yote ni Al-Kaaba.
Naam, ni Al-Kaaba.
Na atakayeswali katika Hijri Ismail anahesabika ameswali ndani ya Al-Kaaba.
Naam.
Pale ndo palipopelea. Na Al-Kaaba palikuwa na jiwe jeusi liko pale.
Naam.
Tangu kipindi kile, kwa sababu Maka iko bondeni, toki angalia iko bondeni pale. Kwa mvua ilivyokuja ikavunja Al-Kaaba, wakajenga, na tumeona nyuma Mtume sallallahu alishiriki kujenga Al-Kaaba.
Naam.
Kikabaki kipengele cha kuweka jiwe jeusi.
Naam.
Waarabu walitaka wapigane hapa. Wanataka kwamba sisi tuweke.
Wapigane.
Kila mmoja anataka ashiriki kwenye historia kwamba watu wakija baadaye kwamba kabila fulani na mtu fulani ndio aliyeweka jiwe jeusi.
Naam.
Wakakaa mwisho akasema, jamani, jiwe likae hapo, atakayeingia wa mwanzo kutokea mlango ule ndo atakayenyanyua jiwe au ndo atakayehukumu nani aweke jiwe pale.
Naam.
Allah tabaraka wa taala alitaka hili liwe, akawa ni wa mwanzo kuingia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam.
Sallallahu alayhi wasallam.
Alipoingia asema, radhinahu hakaman, tumemridhia huyu Muhammad awe ndo nani?
Ya subhanallah.
Hakimu kuhukumu baina yetu, kwa sababu ni amin, ni amin, as-sadiqul amin, yeye ni mkweli mwaminifu, tumemridhia hawe ndio mwenye kuhukumu baina yetu. Mtume sallallahu alaihi wasallam alipewa hikma, na yeye ni kijana.
Naam.
Utiya hikmatan wa huwa shab, utiya sidqa, utiya al-amana wa huwa shab. Na hii ni sifa ambayo tujipambe nayo vijana, tujipambe na uaminifu, tujipambe na ukweli, tujipambe na uadilifu, hali ya kuwa bado tuko vijana. Mtume sallam akaangalia ile zogoro zogoro lao pale, akamwambia, aha, mwajua nini?
Naam.
Hebu njoo lete kilemba hapo. Wakatandika pale, nijishuka lile, tutandika pale.
Naam.
Alafu walivyokuwa wamejisahau, Mtume sallam akalichukua jiwe yeye ndo akaliweka pale. Chwa. Yeye ndo amelichukua, sio wao tena. Tayari ile kama ni historia imerudi kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, sio wao tena.
Naam.
Mtume ndo alichukua jiwe akaliweka pale. Chwa.
Naam.
Akamwambia, nyinyi Banu Hashim shika ncha ile.
Naam.
Nyinyi Banu Abdul Muttalib shika ncha. Wewe kabila fulani shika ncha hii. Wale viongozi wale, kila mmoja ashike ncha ya kile kitambaa.
Naam. Kwa Mtume Muhammad sallam ametumia hikma katika kuondosha ule ugomvi ambao Makuraishi walikuwa nao.
Hikma. Usingeisha ule ugomvi, wangepigana, usingeisha kabisa.
Naam.
Wakashika ile kitambaa wakabeba kufika kwenye ile sehemu kuweka jiwe, Mtume ndo akalichukua sallallahu alaihi wasallam, ndo akaliweka.
Akaliweka kwa sababu wote wasingeweza kuweka.
Hakuna mtu ambaye ameliweka. Wasingeweza, lakini akili zao wakaona inatosha ile sharafu kama sisi ndo tumebeba, lakini wamesahau kwamba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ndo amelichukua akaliweka pale.
Sallallahu alaihi wasallam. Naam.
Mtume akalichukua akaliweka. Hii ni kuonyesha kwamba ukiwa unajipamba na sifa fulani kama kijana, jamii inaona. Unajua jamii ina jicho kubwa kuliko macho yetu sisi, na sisi ni sehemu ndogo sana katika jamii.
Kwa hiyo tukifanya uadilifu, tukifanya mambo mazuri, jamii itaona. Waqul i'malu fasayara Allahu amalakum wa rasuluhu wal mu'minun. Tukifanya Allah ataona. Mtume sasa hivi hayupo. Kipindi kile aliambia mtume ataona, wal mu'minun, watu pia wataona tunavyofanya.
Naam, ahsante sana ndugu yetu Ibn Rajab, na pia tukushukuru pia kwa kutuelezea kisa kizuri hicho cha Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na mpenzi mtazamaji wa Africa TV, bila shaka utakuwa umestafidi mengi kutokana na ambayo tumeyazungumza hapa leo. Tulikuwa tunazungumzia maisha ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Tumezungumzia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam tangu hajazaliwa, lakini pia tumemzungumzia wakati alipozaliwa, utotoni mwake, na pia tumezungumzia katika ujana wake.
Sallallahu alaihi wasallam.
Basi na kuomba usisahau kujiunga nasi katika siku nyingine ya Alhamis, muda na wakati kama huu, bado tunaendelea kuangazia maisha ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na nukta ambayo tumeishia leo katika nukta ya ujana wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ndio nukta ambayo tunaondokea.
Sallallahu alaihi wasallam.
Vijana wanasema nakosa kosaje? Basi mimi nikwambie hadi kufikia hapa sisi hatuna la ziada. Tukutane siku nyingine ya Alhamis, muda na wakati kama huu, katika kuangalia maisha ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kumbuka ulikuwa nami mtangazaji wako Ahmed Haji Ali nikikuongezea jahazi hili la vijana wetu, lakini pia tulikuwa naye ndugu yetu Ibn Rajab. Hadi kufikia hapa tukwambie wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, na usiku mwema.